Hello, mambo vipi? Naitwa Raj kutoka Tanzania Leo na hii ni Sauti ya Mtanzania. Ebana, leo nimepata fursa ya kuja kutembelea chuo cha TIA na mbele yenu nina wenyeji. Kushoto kwangu nina rais na kulia kwangu nina makamu wa rais. Kwa hiyo ni uongozi mkubwa ambao umenipokea hapa. Lakini kabla ya kuendelea, kuna mambo mengi ya kuongea. Mkononi mwangu nina zawadi, nataka niwapatie gazeti la Tanzania Leo kama zawadi, lakini pia na mapokezi yao mazuri walionipokea. Mheshimiwa Rais, hili ni gazeti lako la Tanzania Leo, lakini pia na makamu, hili ni gazeti la Tanzania Leo.
Asante sana.
Shukrani sana.
Tunaenda kuzungumzia mambo mbalimbali, hasa tukiangalizia kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, maendeleo yake, lakini tutapiga stories hapa na pale. Siwezi kuwatambulisha, niko na watu wazito kidogo leo, kwa hiyo watajitambulisha wao wenyewe na tutajua kitakachofuata. Habari kiongozi?
Salama.
Ndo rais mwenyewe.
Sahihi. Jina langu ni Tindwa Yusuf Tindwa, Rais wa Serikali ya Wanafunzi, Taasisi ya Uhasibu Tanzania, Dar es Salaam Campus.
Ndo rais wa chuo cha TIA. Lakini kwa upande wangu nina mwanadada, unaambiwa wanawake na maendeleo, mama anaupiga mwingi. Kwa hiyo ajitambulishe pia na yeye.
Na mimi pia naitwa Happy Lucas Mzungu, ni makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi TIA.
Kwa hiyo hapa nipo kwenye top rank ya uongozi wa chuo cha TIA. Kwa hiyo tunaenda kuzungumza mambo mengi, hasa mambo ya mama. Hapa nimeona kuna amesoma accountants, anasoma accountants. Lakini pia mwanadada anasoma procurement and supply. Kwa hiyo kuna mambo ya usafirishaji, lakini pia kuna mambo ya budget. Mheshimiwa Rais, sasa hivi serikali yetu ipo kwenye bunge la budget. Ukisikia budget unaelewa nini?
Budget ni estimate ambayo kimsingi inapitishwa bungeni, alafu baada ya hapo then inakuwa approved kwa ajili ya matumizi kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ikiongozwa na mama yetu shupavu.
Sasa hata pia kwenye uongozi wako kuna budget.
Yeah.
Hivi budget inafanyikaje mpaka inaenda kufikia matumizi?
Budget inapangiwa matumizi bungeni, baada ya hapo inaenda kufanya shughuli zote muhimu ambazo zimepangwa kwa maslahi ya wanaoongozwa ili kuyatendea mema. For instance hapa chuoni na maana kwa maslahi ya wanafunzi, lakini kwa huku nje bajeti yetu ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ni kwa maslahi ya sisi wananchi wa Tanzania wenyewe.
Sasa lakini naona kwa huu mwaka wa budget naona serikali imeongeza budget kwenye ofisi ya rais, I mean TAMISEMI.
Ndio.
Unaizungumziaje hiyo budget na kwa maendeleo ya elimu ya Tanzania?
Sahihi, kwa sababu tumeona mama anafanya vitu vingi sana kwa kupitia ofisi yake na kupitia TAMISEMI. Kuna misaada inatolewa, pia kuna matamasha yanafanyika. Hiyo yote ni kwa ajili ya kuboost elimu, taaluma na pia kuboost shughuli zote za kijamii. Hayo yote yanapitia mlango wa TAMISEMI. Kwa hiyo kulikuwa na haja kubwa sana ya kuongeza bajeti katika ofisi hiyo, ili kusudi mambo na shughuli za kiuchumi ziweze kuendelea kwa kasi ambayo mama yetu anaendana nayo.
Sasa lakini pia kwa pembeni nina mwanadada makamu wa rais.
Sahihi.
Nimekuambia leo najitapa, nina uhuru hapa chuo cha TIA, pembeni na makamu wa rais, lakini pia na rais. Kwa na ulinzi.
Asante kwa nafasi, lakini pia kwa kusema hivyo, kwanza nitoe pongezi za dhati kwa serikali hii, kwa maana kuanzia wizara mpaka mama mwenyewe ameona umuhimu. Kiuhalisia Tanzania kwa ujumla tunaweza tukawa mashahidi. Kwa miaka ya huko nyuma ilikuwa ni kazi sana kwa usafirishaji wa bidhaa na kila kitu. Kosti zilikuwa ni kubwa kwa sababu ya miundombinu ya kiusafiri. Lakini mama ameupiga mwingi kama vijana wanavyozungumza kiukweli, lakini na serikali yake na wizara kwa ujumla tunawashukuru. Ameboresha miundombinu, sasa hivi usafiri ni wa kutosha na bila wasiwasi. Tunaweza tukasafirisha vitu kutoka nje, lakini hata ndani pia usafiri uko sawa. Kwa hiyo kiukweli tunamshukuru mama kwa kweli alichokifanya, ameupiga mwingi kama vijana wanavyosema.
Kuna miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa na serikali ambayo imepita chini ya Dr. Hayat, lakini Dr. Hayati John Pombe Magufuli, lakini mama anaimalizia. Ilikuwa kwenye asilimia chini, lakini kuna project mfano Standard Gauge Railway, reli ya mwendokasi. Unaizungumziaje pia kwenye masuala ya usafirishaji kati na ushirikiano wa kimataifa kati ya Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi na Kongo pamoja na Zambia?
Kwanza kabisa ni shukuru na ni mpongeze mama kwa kuiona thamani ya kuendeleza huu mradi. Kiuhalisia tunakishukuru chuo pia kilitupatia nafasi ya sisi kusogea maeneo hayo, na hata mitandao imeona hiyo. TIA tulipata nafasi ya kusogea huko tukaona mama alichokifanya kiuhalisia. Kwa hiyo kiuhalisia amefanya jambo kubwa, na kweli hii imeleta chachu hata kwa wengine, naamini na viongozi lakini na sisi wenyewe wahusika, kwa maana nani reli ya standard gauge hii ya umeme kiuhalisia inaenda ku reduce time ya mtu kukaa kwenye tunajua usafiri jinsi ulivyokuwa na kazi, lakini inaenda kupunguza muda kama wenyewe wanavyosema, lakini pia inafanya urahisishaji. Haikuwa sasa hivi sio ngumu sana, kwa sababu tuna pale pana kwa sisi tulivyoenda pana electronic, unaweza ukakata tiketi kwa wakati, yani kwa wakati husika. Kuna watu watakao kuhudumia, lakini pia kutakuwa na umeme, yani mtu unafanya kwa simu mwenyewe moja kwa moja, malipo unalipa kwa moja kwa moja. Kwa hiyo imepunguza muda, ime reduce cost. Kwa vyovyote vile tunamshukuru mama kwa kuiona hii thamani, na tunamwambia kwamba tupo nyuma yake kusapoti kwa lolote analoifanya, maana ni kwa maslahi ya wananchi. Asante sana.
Lakini pia miongoni mwa vyuo ambavyo naona kama vile vimependelewa au sijui ndo maeneo kulingana na maeneo, kuna hii junction hapa naona mama ameweka flyover hii. Hii ina faida gani kwenu nyinyi wanafunzi?
Faida ni kubwa sana. Kwa mwanzo ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu kulikuwa na junction sana ya magari ya kwenda Mbezi, kurudi huku Kigamboni na kwenda Kariakoo, kwa sababu hapa tupo katikati na sisi. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwa wanafunzi hata kwenye kuvuka na usalama wao, lakini amepunguza foleni kwa kiasi kikubwa sana. Flyover inatusaidia sana. Magari yanayoenda huko yanayoshuka chini yamepunguza foleni ya kiasi kikubwa hata kwa wanafunzi, na ni rahisi kuvuka barabara na mambo kama hayo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa nafasi aliyoifanya.
Kulikuwa kuna wanafunzi wanachelewa mitihani kisa foleni.
Yes, kwa sababu usafiri wengine hawakai maeneo ya shule kabisa, wengine wanakaa mbali. Kwa hiyo kwa foleni kubwa ambayo inaonekana, kwa hiyo mtu anaweza akachelewa hata na mitihani, lakini kwa sasa kwa sababu ya flyover ambayo inaonekana hapo, foleni imepungua na kiasi sasa watu wanaweza wakawahi hata mitihani. Hawezi kutoa sababu ya foleni kwamba yeye ndio imemfanya achelewe mitihani ama kipindi cha darasani.
Huyo ni makamu wa rais wa TIA, lakini bado tunaendelea. Pembeni yangu niliambia na uongozi mkubwa. Pembeni yangu bado nina rais, bado na maswali mengi ya kumuuliza na kuendelea kufahamu. Mwaka 1964 Aprili tarehe 26 kulikuwa kuna muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Unaelewa nini kuhusu muungano?
Muungano ni muunganiko kama neno lenyewe lilivyo, baina ya hizi nchi au pande mbili, kwa maana ya Tanganyika na Zanzibar. Ndio tumeform nchi moja strong inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano huu ambaye ndio Comrade Dr. Samia Suluhu Hassan.
Unazungumzia vipi faida za muungano wa Tanganyika na Zanzibar?
Ya, muungano unatusaidia mambo mengi kwa sababu kuna bidhaa zingine hazipatikani Tanzania bara, inatubidi twende tukazifate Zanzibar. Ya, kwa hiyo muungano unatusaidia hivyo, tunaenda bila ushuru. Ushuru upo lakini ni nafuu tofauti na mwanzo. Licha ya kwamba mama yetu ameona kuna haja ya kupunguza kosti zile za kusafirisha kutoka Zanzibar kuja Tanzania bara. Lakini pia muungano unasaidia vitu vingi including kutoa investors kutoka Tanzania bara kuwapeleka kule visiwani. Kweli wana invest kule na kule, sasa hivi uchumi wao unanyanyuka sana, licha ya kwamba wana depend kwenye uchumi wa blue. Ila sasa hivi pia kuna investment inafanyika sana, na pia kuna watu wanatoka Tanzania bara, I mean visiwani Zanzibar na kuja huku Tanzania bara, wanawekeza, wanapanua uchumi wao na mambo yanaenda vizuri sana.
Sawa sawa. Lakini pia tupo kwenye miaka 59 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar kwenye masuala ya usafirishaji. Takupiga sana maswali mengi ya usafirishaji. Takupiga maswali mengi kwa sababu upo kwenye sekta yako kabisa. Unazungumziaje swala la usafirishaji kati ya Tanzania, Tanganyika na Zanzibar na muungano hiyo miaka 59?
Kama alivyosema awali, kodi ya ama ushuru ambao unalipwa kwa sisi na Tanzania na Zanzibar. Kwa hiyo huu muungano umerahisisha, umepunguza ushuru ambao Mimi ambao naweza nikaulipa na nchi ambayo ni tofauti ambayo hatuna muungano nao, lakini na ushuru ambao naweza nikaulipa na Zanzibar. Kwa hiyo una faida kubwa sana kupunguza gharama hata ya bidhaa ambazo zinaingia kutoka Zanzibar, ambazo zimetoka Zanzibar zinakuja Tanzania, ama sisi Tanzania tunazitoa kuzipeleka Zanzibar.
Sawa sawa. Bana, msemo ambao unapenda sana na unapendwa sana kwa wanafunzi wakiusikiaga ule msemo wana enjoy sana. Hivi ukisikia boom Mheshimiwa Rais unaelewa nini?
Boom ni pesa ambayo inamsaidia mwanafunzi aweze kujikimu pindi anapokuwa katika masomo chuoni. Yeah.
Lakini nimesikia mama kaongeza bana.
Sahihi sana. Ilikuwa ni kilio chetu muda mrefu sana sana, kwa sababu kile kiwango cha 8,000 kimsingi kwa mahitaji ya wanafunzi hapa chuoni, na sio tu hapa, vyuo vyote kuanzia vyuo vya kati hadi vya juu, ilikuwa haitoshi. Ila kwa kusikia vilio vyetu mama na kutambua uwepo wa wasomi akaongeza. Tunamshukuru sana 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 sana. Mimi naomba sasa leo niongee kwa niaba ya wasomi. Tumefurahi na tunazidi kumwombea heri nyingi mama kwa kuweza kutuongezea hii boom, na tunaamini kuna vitu vingi sana anaendelea kutufanyia kwa maslahi mapana ya wanavyuo, lakini kwa Tanzania kiujumla. Tunazidi kumpongeza, tunafurahi sana na tunamwombea heri na tunamtakia maisha mema na uongozi ulio bora kabisa, kwa sababu vijana wote, wasomi wote tupo nyuma yake.
Ndani ya miaka miwili mama akafanya mengi. Kwa upande wa wanafunzi, kama toka kuzungumzia boom, unazungumziaje kuongezeka kwa boom kutoka shilingi 8,000 mpaka 10,000?
Kama unavyojua gharama ya maisha nayo imepanda, uchumi umepanda na gharama ya bidhaa hata huko nje imepanda. Utofauti wa stori za zamani za boom zilizokuwa zinapita, wengine walikuwa wanatuambia mpaka 6,000 4,000 tulikuwa tunapata na mtu unajikimu, lakini kweli ilikuwa ni shida kubwa ya wanafunzi, na ndio maana alipogusa hiyo sehemu kweli wanachuo tulira, yani ilikuwa ni ameshika, unajua ile umeshikwa sehemu kunako ile, yes. Kwa hiyo ameshika sehemu husika kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa sababu kwa sasa ile 10,000 tunaweza tukajikimu kwayo. Tunaweza tukajikimu kwa mahitaji yetu ya kawaida, milo and kila kitu, kwa sababu wengine hata mategemeo ya wazazi kwa sapoti kubwa sio sana kwa sababu ya hali ya hewa ya nyumbani. Lakini kwa hii mwanafunzi wa kawaida tu kabisa ambaye hana sapoti nyumbani, nayo pia anaweza kujikimu.
Kwa kweli miaka miwili ya mama sio tu kwa wanavyuo, kwa Watanzania wote kiujumla ni neema. Ni neema. Tumekuwa na ahueni katika sehemu nyingi, ukizingatia sasa hivi kuna demokrasia tunaiona, tunapata kuona viongozi kutoka nchi mbalimbali za nje wanakuja Tanzania kuja kutupa mawazo mbalimbali. Kwa maana sasa hivi tunapokea foreign investors kutoka katika nchi mbalimbali wanakuja kwetu Tanzania kuja kuwekeza. Hii ni kwa sababu ya unafuu wa hali ya uchumi iliyopo katika nchi yetu na katika nchi zingine. Na hii sio tu jambo dogo dogo la kuliangalia, lazima tusifie jitihada anazozifanya mama, kwa sababu kuna mambo makubwa anayofanya na lazima tuyasifie, including hili hapa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo mama amevifanya hapa katikati, katika hii miaka yake miwili. Ni miaka michache sana katika uongozi wake, lakini kwa kweli imekuwa neema sana. Sisi kwa sisi wanachuo, lakini hadi kwa Watanzania wote kiujumla. Kila mtu mama amejua kumgusa kwa namna yake mmoja mmoja.
Kwanza kabisa mi napenda kumshukuru mama kwa kuliona hilo swala. Kiuhalisia wanafunzi kwa sasa hivi wengi tukiingia mavyuoni tunakatishwa tamaa na huko nje. Wewe unasoma nini na hakuna ajira? Haina ile. Tayari ameshatutangazia ajira, kwa hiyo ina maana imetupatia shime ya kusoma kwa bidii zaidi, kwa ajili tunajua kile tunachokisomea tunaweza kupata nafasi huko mbeleni. Lakini pia naamini nafasi aliyokupo mama Mungu ameipitisha. Amepata thawabu kwa Mwenyezi Mungu na ndio maana anaiongoza nchi kwa jinsi inavyotakiwa kuongozwa. Kwanza shukrani nyingi na pongezi nyingi kwake. Lakini pia kitu ambacho naweza kusema kwa miaka miwili ambayo mama amefanya kazi, kwanza ametupatia shime wakina dada ama wakina mama. Kipindi cha nyuma kidogo kidogo nilikuwa tunakuzwa kwa misingi ya dini na misingi ya culture zetu kwamba mwanamke ni inferior, lazima asubiri nyumbani kuletewa na kila kitu. Lakini mama amesimama kwa sasa. Mimi leo nina sababu gani huku nyuma chini kabisa kusema kwamba nisubiri? Kwa nini nisitoke nikagonga na nikatafuta? Maana fursa ipo mbele yangu. Kwa hiyo kusimama kwa mama pale kumekuwa shime kwetu sana wanawake, na tunapenda kumshukuru. Lakini pia Kupitia kwake amekuwa mfano bora kwetu na amesimamisha kina mama wengi, maana mwanamke hawezi tena kupata sababu ya kusema nitakaa, it's my culture does, ama nani culture yangu ama dini yangu. Sasa hivi wanawake wote tunasimama, tunatoka kutafuta kwa sababu tayari tuna mfano mbele yetu ambao tunaweza tukasimama kwao. Kwa hiyo pongezi kwake sana.
Utofauti upo mkubwa kwa sababu miaka iliyopita bunge la bajeti ilikuwa ni unaenda inapitishwa bajeti, lakini unaona vitu vinafanyika alafu kama vile vinachukua muda mwingi kufanyika. Kwa hiyo bajeti inapitishwa lakini vitu tunaona vinachukua muda mwingi kufanyika. Lakini mama kwa kipindi hiki bunge la bajeti linaenda kumpitishia tena kwa muda mwingine, lakini amekaa muda mchache sana. Lakini tunaona bajeti iliyopitishwa kumbe imefanya kazi sana. Kwa hiyo tunaamini hata hii inayoenda kupitishwa sasa hivi itaenda kufanya makubwa zaidi ya haya ambayo yamefanyika. Kwa hiyo tofauti upo in terms of utekelezaji. Yeah.
Okay. Asante sana. Hii ilikuwa ni Sauti ya Mtanzania na leo nilikuwa TIA na nilikuwa na viongozi wakubwa sana katika hichi chuo, wamenipa ushirikiano, tumejua mengi. Asanteni sana na karibuni tena katika kipindi cha Sauti ya Mtanzania ndani ya Tanzania Leo. Karibuni na asanteni pia.